Hii kazi si kazi rahisi, si kazi rahisi.
Da.
Na kama mtu yoyote anajiita public speaker, basi anatakiwa achukue jukumu la kujua zaidi.
Yeah. Okay.
That means huyu mtu anatakiwa hasome maybe mara tatu ya mtu wa kawaida.
Ah.
Yes.
Mara tatu ya mtu wa kawaida.
Yes.
Hiyo ni knowledge. Mara tatu ya mtu wa kawaida.
Yani lazima ajijaze, ajijaze yeye, awe vizuri.
Ah, okay. Awe vizuri kwenye kichwa, kichwa kijae.
Na mara nyingi hatakiwi kusoma kwa ajili ya kufundisha wengine.
Okay.
Yes, because you maisha yako yanazungumza. Leo ukija ukaniambia wewe tumia pesa vizuri, wakati na kuona umeweka Brazilian hair, you know, alafu najiuliza sasa hiyo saving huyu hii Brazilian hair tunajua bei zake laki, I don't know whatever.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Alafu unaniambia nifanye saving, nikikutazama maisha yako yanatakiwa yafanane na kile unachokizungumza.
Okay. Alright. Sasa ya kwanza nimepata intro ya kufahamu kwamba mara nyingi wale ambao wamekuwa ni wenye hela wanakuwa na muonekano wa kawaida.
Of course, of course.
Hiyo speaking of Irene.
No, it's not speaking of Irene.
Yeah, speaking of no, knowledge ya Irene.
Yes, lakini I have proof. Sawa sawa.
Yeah.
Look at mwanzilishi wa Facebook.
Yeah, Mark.
Yule kaka ana almost code ya mavazi ambayo yanafanana. Kwa nini?
I mean.
Anasema hataki kupoteza muda. Kwa ana t-shirt zake za grey na suruali sijui rangi gani. Kwa hiyo akiamkaga hawazi leo nivae shati ya black au jeans ya blue. Anaenda anachukua t-shirt yake ya grey na hiyo suruali yake aliyochagua, anavaa, maisha yanaendelea. If you look at them, they do not, yani hawana muda wa kukuimpress wewe kwa muonekano wao. Kwa sababu dunia yote inatambua tayari ana hela.
Okay. Yeah.
Ukimwangalia Warren Buffett, ni mbabu, tunaambiwa kwamba kwanza toka awe tajiri hajawahi kuhama kwenye nyumba aliyokuwa anaishi na hajawahi kubadilisha gari.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Anaendesha gari lake lile.
Yeah.
Tukimwangalia Bill Gates.
Yeah.
Bill Gates, kitu ambacho nampenda ni bookworm mwenzangu. Bill Gates anasoma sana na hawezi kutembea bila begi la vitabu vitano na ni vikubwa kweli.
Okay.
Na hata ukimwangalia muonekano wake, Bill Gates havai cheni, havai sijui, yani mavazi luxurious clothes.
Yeah.
Mara nyingi anavaa t-shirt na suruali yake ya kawaida na mkanda kamaliza.
Amen. Okay. Sasa kwa tafsiri nyingine pia ni kwamba watu ambao wanakuwa wanasikia da mwanangu dress code ndio ya kinyama, unajua hebu ngoja kwanza kutafuta dress code, wale watu wanakuwa wale it's kind of boy.
No. A good example ya mtu ambaye anafahamika kwenye mziki, Jay-Z.
Yeah? Yeah.
Before hajapata hela nyingi, Jay-Z alikuwa ni mtu wa bling bling.
Yeah, kabisa.
Alikuwa anavaa macheni makubwa, alikuwa anatupia.
Yeah, man.
Lakini ukimwangalia back then and today, leo Jay-Z ni mtu casual kabisa.
Kabadilika hivi.
Kabadilika, yani anavaa kawaida sana.
Kwa hiyo unamtag vipi Diamond Platnumz?
Alafu namtagi vipi Alikiba?
No. I think kwa level waliopo, unajua haya mambo wote wawili.
Yupi sasa hapo? Level ipi sasa hapo? Yeah, okay. Ah, kwa sababu hao kama wanatofautiana labda tukuelekeze Alikiba sio mtu wa macheni macheni sana. Unajua yani nguo zake fulani hivi casual, it's like kama amemtagi wale ni Buffett au kama Mark pia unajua yeye, lakini
Maki.
Mimi
sio kwa ubaya, ni knowledge tu ya kawaida.
sitaki ku compare, lakini nitazungumzia general kwamba
Yeah.
kwa uelewa wangu na hapa nilipofikia maturity yangu nilionayo, mtu anaye struggle sana kuimpress watu kwamba ana kitu, mara nyingi anakuwa hana.
Yeah. Da?
Yes.
Hivyo eh? Ah ah.
Mtu anaye struggle sana kuimpress watu kwamba look I'm pushing, labda sijui I don't know gari gani, Ferrari or whatever.
Yeah. Yeah. BMW, yeah.
Probably mtu ana struggle somewhere.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini yule mtu ambaye anaishi low key maisha yake ya kawaida pengine ana zaidi ya huyo anayeji amplify.
Kuna
Kwa Floyd Mayweather pia hana kitu yule. Anatuaminisha.
Floyd ana hela.
he pushing yule nika na
Sasa ana zile vitu vya kuonesha onesha, amini kwamba au sio wote.
Ameamua, sio wote.
tufanye labda mtu atakayeamua au si so, situmize sana akili, tuchukulie tu mahesabu ya kwamba atakayeamua kupush kuonyesha kwamba yeye ana vitu it's okay, na mtu mwingine pia akili yeye haonyeshi yeye.
Ameamua. Yes. Lakini mtu mwenye ukomavu wa akili, yani uonyeshe usionyeshe, still haibadilishi kwamba huna hela.
No, okay.
You know?
All right. So shout out kwa King Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwenye point yako.
Si kwa speech ya kawaida tu Asina the Bright.
Ah ah, usinitag, sorry.
Hiyo peke yako baba.
The number you are tagging is not reachable.
All right.
Hata Obama aliwahi kusema kwamba you do not to tell, uhitaji kuniambia mimi una pesa, we nenda tu benki. It is simple.
Okay, that's Mr. Barack Obama. So shout out pia kwa Barack Obama, Asina the Bright. Hiyo tag imekufikia eh?
Eh, sawa.
Sasa sikia madam, hiyo ni kuhusiana na knowledge ya kawaida tu au sio standard definition na umedefine kuhusiana na uelewa wa mavazi pia au sio, na speech ya mtu tukimwona nje anasitutishe. Ukiona mtu labda ana mndinga mkubwa afu unatembea zako kwa mguu, amen, just chill man, au si don't freeze up, yule ni muda wake wa kutesa, au sio?
Una chill, lakini unajua behind the scene unafanya nini.
Yeah, na wewe mwenyewe pia unafanya kitu fulani fulani hivi, au sio?
Yes.